Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya sasa na Mheshimiwa Dr. Charles John Tizeba ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi ya kuchangia hoja. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda kwenye hoja, nataka nikuombe jambo moja. Tunakutarajia utakuwa spika hata katika bunge lijalo inshallah. Sasa una kazi kubwa sana ya kutoa elimu kwa wabunge kabla ya kuanza mjadala wa bajeti. Hizi shida ndogo ndogo hizi tunazozisikia zitaondoka simply kwa sababu tunashindwa kuconnect baina ya mambo yalivyo katika bajeti. Leo ukizungumzia kwamba kilimo haijapewa kipaumbele, lakini fedha hizo za vijana wanaotaka kwenda kusomea kilimo zinapitishwa Wizara ya Elimu kama mikopo. Lakini vile vile kuna masuala ya kuimarisha afya za watu ambao wanajiengeji kwenye kilimo zinapitishwa Wizara ya Afya. Lakini vile vile kuna masuala ya sayansi na teknolojia ambayo mifumo hiyo itatumika kwenye kilimo inapitishwa katika Wizara ya Elimu. Tunazungumzia masuala ya maji, maji ni kilimo, fedha zinakwenda katika Wizara ya Maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, una jukumu kubwa sana ili tuone kwamba mjadala wetu wa bajeti unakuwa unatija zaidi huko tunakokwenda. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kuongezea kidogo pale ambapo nilikuwa nimempa taarifa mzungumzaji yule, lakini akajaribu kupotosha. Shida yetu ndio hii hii. Shida yetu kubwa ndio hii hii, kwamba tunaangalia mambo kama kitu kimoja na tuna stick hapo hapo. Katika ulimwengu wetu huu wa leo, mabunge yetu ambao wananchi wanatutegemea tuje kuwasemea, hatuwezi tukaangalia mambo kwa so narrow minded, tunaweza tukasema. Unajua mtu unaposoma sema mwaka 2010 kulikuwa hivi, mwaka 2010 na ngapi kilikuwa hivi, bila ya kuangalia underlying measures inakuwa unapotosha tu, na tunazungumzia siasa rather than scientific approach towards issues.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Saada, tusubiri taarifa.
Mheshimiwa Spika, nampa taarifa Mheshimiwa Saada. Anasema ananipa taarifa wakati anachangia kwamba
Hapana, haikuwa ya kwako hii.
ameniambia, amesema ananipa taarifa kwa sababu ya kilimo na nakuomba mheshimiwa.
Hapana, sio ya kwako. Ngoja Mheshimiwa Mwakajoka hakuongelei wewe kabisa, yani kaa utulie.
Kanipa kwenye
Hapana, hajakupa wewe, mimi ndo nakataa. Hajakupa.
nitani mjibu mheshimiwa.
Twende Mheshimiwa Saada, endelea.
tumerudi pale pale Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka nimpongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka mitano. Hakika hili ni jambo la kupigiwa mfano. Jambo la kupigiwa mfano Tanzania, jambo la kupigiwa mfano Afrika Mashariki, lakini mambo ya kupigiwa mfano katika dunia. Hakika uongozi wa rais ambao amekuja na approach mpya kabisa ya uongozi ni kitu kipya na kinapaswa kuigwa. Ni lazima, yani lazima tuwe tuna mtazamo mpya. Na kwa nini nasema hivi? Unajua mara nyingine tunaweza tukaona mambo yanakuwa yanakwenda sawa, lakini anapokuja mtu mwingine akaona kwamba twende huko tunakotaka kwenda, lakini katika mtazamo mwingine, na tunaona mambo yanakwenda speed kabisa. Hayo ndiyo maendeleo ambayo tunatafuta. Maendeleo sio kitu tunasema leo halafu kesho ndio tumefika. Maendeleo is a process. Tutakwenda kwenye, yani ni mchakato mrefu. Lakini tunashukuru kwamba katika kipindi cha miaka mitano tumekuja na mtazamo mpya kabisa wa jinsi gani tunaweza tukaendesha mambo. Pongezi hizo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile pongezi hizo ziende kwa wasaidizi wake, Makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri Mkuu na serikali yote. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na naibu wake na watendaji wote wa Wizara ya Fedha kwa kufanikisha hili ambalo leo tunaendelea kulijadili. Mheshimiwa Spika, sasa nina hoja mbili tatu ambazo naomba tu tuziangalie. Tunajua kwamba tuko katika bajeti ya mwisho, lakini sio vibaya kwa sababu serikali yetu itaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, naomba Tuangalie suala la corona. Suala la corona limekuja kama ni changamoto ya kiuchumi na ya kiafya, lakini actually imetupa nafasi sasa kuweza kujiengage katika utafiti zaidi, hususan kwenye taasisi yetu ambayo imesimama COSTECH. Lazima iangalie ni jinsi gani itaweza kuengage watu zaidi kuweza kufanya tafiti. Kwenye hili namwomba Mheshimiwa Waziri, kupitia kwako Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa aangalie ofisi yetu ya COSTECH iliyoko Zanzibar. Ile ndiyo ofisi ambayo inasimamia masuala yote ya research and development kwa upande wa Zanzibar. Ipo, lakini bado tunashukuru kwa hatua iliyofikia, tuna jengo zuri pale Maruhubi, lakini swala la watumishi bado ni changamoto. Lakini vile vile hata ukiangalia katika organogram ya COSTECH yenyewe kwamba hatuoni ofisi ya Zanzibar inafit wapi. Kwa hiyo tunaomba kwamba kipaumbele vile vile katika masuala hayo ya sayansi na teknolojia ni pamoja na kuimarisha ofisi yetu ya COSTECH. Nampongeza sana Dr. Afua, anafanya kazi kubwa sana na nzuri kule Zanzibar. Lakini sasa ili tumuongezee nguvu anahitaji kuangaliwa katika mtazamo mpana zaidi. Mheshimiwa Spika, swala la utalii nilikuwa na mimi na mtazamo kama ambao ulikuwa umeuona kwamba kwa mfano hizi taasisi zetu za TANAPA sio taasisi ambazo tunaweza tukasema mapato yote yaende katika approach ile ya hazina, kwa maana kwamba TRA ikusanye halafu irudishe ndiyo iendelee. Unajua tourism ni jambo ambalo linahitaji innovation na creativity. Tourism sio kitu ambacho yani sio destination. Inawezekana Afrika, bahati nzuri Afrika utalii wetu unafanana. Kwa hiyo ili wewe kuwa bora zaidi kuliko mwenzako, ina maana lazima utafute innovation, uwe innovative zaidi. Kwa hivyo haya mashirika yetu ni lazima yawe yanapata muscles kuwa na innovation na creativity. Wenzetu wa Kenya, Mheshimiwa Spika, jana wametangaza bajeti yao, na katika jambo moja ambalo tunakuwa tuna stiff competition between, yani hizi katika nchi za Afrika ni sisi na Kenya. Jana wao katika kuangalia mambo kwa mapana yake wameabolish landing fee na parking fee za ndege. Hiyo ni kwa sababu ya kuvutia ndege zinazokuja pale zisiwe zina incur cost, na kwa maana hiyo watalii wanapokuja manake watakuwa wanapata hata tiketi za ndege bure kabisa. Kwa hivyo nadhani katika nchi zetu tunajaribu kutafuta kila aina ya mambo ili tuweze kuwavutia watalii wanapokuja. Kwa hivyo tunapochukua hii approach kwa mashirika yetu kama TANAPA na mengineyo, tunawanyima fursa ya kuwa na innovation, kwa sababu mchakato wa TRA kukusanya hiyo kodi inakwenda katika mfuko mkuu. Kutoka sasa kuanza kuwa na harakati hizo za kiutalii unakuwa ni ngumu, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo mimi namwomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, utalii ni jambo ambalo ni very fragile lakini very competitive. Tuangalie haya mashirika yetu katika jicho jingine rather than kuyatia katika huu mlolongo wa hazina. Mheshimiwa Spika, katika jambo jingine Mheshimiwa Waziri wa Fedha ametengeneza vizuri mfumo huu wa kodi na amefanya mabadiliko mengi katika kodi hii ya ongezeko la thamani. Nilidhani Mheshimiwa Waziri, toka mwaka wa mwanzo tumekuwa tukizungumza angalau upate fursa ya kuangalia VAT ya goods ambazo zinanunuliwa kutoka Tanzania bara zinakwenda kutumika Zanzibar. Destination principle. Tunajua kwamba unaweza ukacreate matatizo, lakini kwa sababu sasa hivi tumetengeneza mifumo bora ya usimamizi wa fedha, mimi nadhani hili jambo linawezekana. Mheshimiwa Waziri, hebu angalia kwa mapana yake. Unanunua bidhaa Tanzania bara, unakwenda unatumia bidhaa hiyo Zanzibar. Tanzania bara unatozwa VAT, Zanzibar unatozwa VAT. Bado kunakuwa kuna ugumu hususan wa maisha.
Asante sana Dr. Saada.
Dakika moja naomba hili la nishati Mheshimiwa, najua kwamba Mheshimiwa Waziri atakuja kunijibu. Tumefanikiwa katika VAT, lakini kwenye gharama bado, na mlolongo wa mazungumzo, Mheshimiwa Spika, mlolongo wa mazungumzo ni mrefu, hauishi, wananchi wanaumia. Tunaomba walichukue kwa mtazamo mpana zaidi kwa ajili ya kuweka unafuu wa maisha kwa upande wa wananchi wa Zanzibar. Naunga mkono hoja na naipongeza sana serikali kwa ajili ya approach hii. Asante.
Asante sana Dr. Saada Mkuya.